Yesu Kristo. Milele amina. Mwambie jirani yako mambo yanaendelea. Na leo ndio ile siku tuliyoisubiri kwa hamu. Tunakwenda kutamkiwa neno, tunakwenda kutamka neno katika ulimwengu wa roho, linaumba mambo makubwa katika maisha ya mmoja hapa. Mpigie Yesu makofi. Mtu wa rohoni huwa haangalii ukubwa wa jambo ambalo liko mbele yake. Mtu wa rohoni anaangalia uzito na ukubwa wa imani ambayo yuko nayo ndani yake. Mtu wa rohoni haangalii ukuta, anaona upenyo hata katikati ya ukuta. Mtu wa kimwili akiangalia ukuta anaona kizuizi, lakini mtu wa rohoni akiangalia ukuta, kama ameamua kupenya, anaona upenyo. Ndiyo maana wana wa Israeli walifika bahari ya Shamu hawaoni, lakini Musa alivyoangalia katikati ya bahari, wengine wanaona maji, yeye anaona njia. Walivyoamini pamoja na yeye, waliona njia wakapita. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya watu wenye imani. Walivyofika jangwani, sehemu ambayo hakuna maji, hakuna maji kabisa, ni ukame. Musa hakuona ukame, aliona chemchemu ya maji. Alivyofanya kitu kwa imani yake, chemchemu ya maji ilitokea, watu wakanywa maji, wakaanza kumfurahia Mungu. Amina, amina. Wakafika mahali wakakuta kuna kisima cha maji kimoja tu, alafu maji ya mji ule yote ni machungu, yaani ni maji ambayo hayafai kunywa. Wengine waliona maji machungu, Musa aliona maji ambayo yanafaa kunywa. Alipogusa kile kisima, yale maji ya kisima yalibadilika, kwa sababu mtu wa kiroho aliona maji matamu. Alipoona maji ya kawaida yaligeuka kuwa ya kawaida. Leo tunatafuta mtu mmoja hapa ambaye ataamuru machungu yawe matamu. Tunatafuta mmoja hapa ambaye ataamuru uchungu kwenye maisha yake ubadilike uwe utamu. Tunatafuta mmoja atakayeamuru mambo ambayo hayajatarajiwa yatatokea, yatokea hapa katika jina la Yesu. Hebu kama wewe ni mmoja wapunga mkono namna hii, halafu sema asante Yesu. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Leo unakwenda kutamka neno na linakuwa. Sikiliza nikwambie, watu waliofanyiwa mambo na Bwana wanajua nguvu ya imani katika ulimwengu wa roho. Lakini wale ambao hawajafanyiwa hawawezi kuamini. Kwa hiyo hata kama hujafanyiwa, amini tu. Leo unatamka neno na litakuwa. Jumatano iliyopita nilitoa maelekezo kwamba watu waandike matamko mangapi? Wangapi wametekeleza hilo? Nikasema tuyatamkie kila siku, nikimaanisha kwamba lazima hayo matamko yatolewe ndani ya siku ngapi? Matamko 7 ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku 7. Wangapi wametekeleza hilo? Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hao waliofanya. Haijalishi hata kama hujafanya, sijui ni nini kimetokea, lakini ninachotaka kuambia leo utatamka neno litakwenda kutokea.
Amen.
Utatamka litaenda kutokea. Ndicho kitu ambacho ninasoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 aya 28. Ayubu sura ya 22 aya ya 28.
Ayubu sura ya 22 aya ya 28 inasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako.
Ndiyo. Nawe utakusudia neno, yaani sio kutokea tu, litathibitika, litakuwa dhahiri. Lile ambalo utakusudia ukiwa ulioni litatokea dhahiri, utaliona kwa macho. Utakusudia neno, yaani mtu wa kiroho akikusudia jambo tu linakuwa. Mtu wa kiroho kabla hajafanya, Mungu anafanya kwa mtu wa kiroho kwenye makusudi.
Amen.
Nimekusudia upofu unamtoka mtu huyu, linatokea katika jina la Yesu.
Amen.
Nimekusudia magonjwa yanaondoka, linatokea. Kwa nini? Amekusudia mtu mwenye nguvu. Yohana aliwahi kusema ufalme wa mbinguni hutekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wautekao. Hakumaanisha watu wanaonyonyoa vyuma, hakumaanisha wenye kilo nyingi, hakumaanisha wenye msuli mkononi.
Alimaanisha wenye nguvu za kiimani katika matamko yao. Hao wanaweza kukusudia neno nalo likafanyaje? Ndicho kitu ambacho tulisikia Daudi alikifanya kama tulivyoeleza Jumatano iliyopita. Wengine walimuona Goliati kama jitu. Wengine walimuona Goliati kama kitu cha kutisha. Wengine walimuona Goliati kama mtu asiyeingilika. Wengine walimuona Goliati kama mtu asiyepigika. Daudi akiwa kijana mdogo akaona Goliati kama kamdudu. Akamwambia, unanijia na fumu na masilaha kadha wa kadha, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli unayewatukana. Na Daudi alivyoenda kwa jina la Mungu wa majeshi, nataka nikwambie Goliati kilichompata hakupata nafasi ya kuhadisia. Mlisikia mahali Goliati kahadisia? Maneno yake ya mwisho yalikuwa ni ya majivuno, lakini baada ya yale majivuno, kilichompata hakupata muda wa kuhadisia. Maadui zako wanaokuzunguka, wanaokufanyia mabaya, shetani na mawakala wake, sikiliza nikwambie, leo wanapewa kipigo hapa kwa jina la Yesu. Wanapewa kipigo kwa neno lako, wanapewa kipigo kwa maneno ya kinywa chako, na watapata kipigo ambacho hawatapata mahali pa kuhadisia. Hawatapata tena muda. Wewe kamuulize Farao na jeshi lake. Kamuulize Farao na jeshi lake kilichompata. Si alikuwa mbabe? Akawa anawafukuza wana wa Israeli. Anasema nileteeni hapa Musa, anachukua hawa watumwa wangu. Wakati jamaa wako katikati ya bahari wanachanja mbuga, Farao alivyoona njia, na yeye akafanyaje? Akafuata na jeshi lake, akikazana ili akawakamata wana wa Israeli. Kilichompata Farao hajapata nafasi ya kuhadisia. Yaani ogopa kupata kibano alafu una nafasi hata ya kuhadisia. Maadui leo wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wakanyagwe wasikanyagwe? Hebu simama, sema kuanzia sasa ninawakanyaga kwa jina la Yesu. Sema ninawakanyaga, anza kuwakanyaga. Wakanyage kwa sababu inatokea. Kanyaga kwa kukusudia, inatokea. Kanyaga magonjwa, kanyaga umaskini, kanyaga mapepo, kanyaga, kanyaga. Sema ninawakanyaga. Sema ninawakanyaga. Sema ninawakanyaga na ninawasagasaga. Sema ninawasagasaga kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninawafanya kuwa chapati katika jina la Yesu. Chukua kiti chako. Nakwambia hakuna neno leo unatamka linaenda bure. Hakuna neno unatamka linaenda bure. Maneno yako yote yanatokea leo. Tulimwomba Mungu afanye hivyo na Mungu amekubali na atafanya kwako leo. Ni jambo gani ambalo limekuwa gumu kwenye maisha yako? Ni jambo gani umepambana nalo kwenye maisha yako? Leo Mungu anataka utamke, utoe unabii. Tuliona kwa Ezekieli Jumatano ile ya kwanza, alionyeshwa kitu cha ajabu. Unajua jamaa alionyeshwa mifupa, na hayo mifupa ilikuwa mikavu, tena sio mikavu, ilikuwa mikavu sana. Kawaida kwa akili za kibinadamu, ukikuta mfupa mkavu, tena mkavu sana, nikisema unakuwa hata rangi umebadilika, si ndio? Ukiona mfupa mbichi ambao umetolewa nyama sasa hivi na mfupa ambao ni mkavu, ni vitu viwili. Pamoja na kwamba ulikuwa mkavu sana, haukuwa sehemu ya kawaida, ulikuwa kwenye bonde. Sehemu ambayo kwenye bonde, sehemu ambayo haiwezi kufikika kirahisi. Ezekieli akaulizwa, akaambiwa atamkie ile mifupa kwanza ili isogeleane. Alivyotamka ilisogeleana, haikusogeleana? Aliambiwa atamke ili mifupa ipate nyama. Alivyotamka ilipata nyama, haikupata nyama? Akatamka ili ipate mishipa, ilipata, haikupata? Akatamka ili ipate pumzi, ilipata, haikupata? Ni jambo gani liko gumu kwako kama mifupa mikavu? Ni jambo gani ambalo kwako limekuwa ni teso kuliko mifupa ambayo imekuwa mikavu sana, na tena ni mikavu iliyotelekezwa kwenye bonde? Ni jambo gani kwako ni gumu kiwango hicho? Leo unakwenda kutamka jambo linakuwa. Sikiliza nikwambie, usiangalie hilo tatizo kwa jicho la nyama. Unajua Yoshua Walivyotumwa wale wapelelezi wa kwenda kuipeleleza ile nchi, walikuwa makundi mawili. Walienda kama kundi moja, lakini kwenye kuleta habari walikuwa makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza likaleta habari mbaya, sema habari mbaya. Likasema ile nchi tulioenda haiingiliki. Kwanza askari wake ni wakali. Kwanza watu wa nchi ile sio watu wa kawaida, ni majitu, ni tofauti na sisi. Wale watu wana nguvu za kutisha, wana uwezo wa kutisha. Tukienda wale watu watatufanya kama nzige. Wana wa Israeli wakaingia hofu. Walipoingia hofu, likaja kundi la pili la wapelelezi wawili, Yoshua na Kalebu. Walipoleta habari, wao walipofika kwenye ile nchi, waliangalia ahadi ya Mungu kwamba Mungu anataka nini kwetu juu ya nchi hii. Walipofika kwenye ile nchi, waliangalia kusudi la Mungu kwamba Mungu anataka sisi tumiliki nchi hii. Watu wa nchi ile walikuwa ni wakubwa kweli, lakini kwa sababu Mungu alishasema yuko upande wao, hawakuona majitu. Walipoleta habari wakasema watu wa nchi ile kwetu ni kama mapanzi. Sema panzi. Sasa kundi moja linaona majitu, kundi la pili linaona lile. Kundi la kwanza lilisema kwamba wao ndio mapanzi, wale watu wa nchi ile ni majitu. Kundi la pili likajenga ushawishi, likaleta na matunda ya sampo ile nchi, kuonyesha jinsi ambavyo ile ni nchi yenye rutuba, ni nchi ambayo inastawi matunda. Wakaleta na sampo za matunda ya nchi ile, wakasema nchi hii hakika Bwana ameshaitia mikononi mwetu. Wakawashawishi watu wakaelewa. Walivyoelewa wakabadilisha mtazamo. Ni lazima kwenye kutamka ubadilishe mtazamo. Wacha kuiona shida yako ni kubwa kuliko Mungu. Unajua kuna washirikina waliojaa kanisani. Kama unaona shida yako ni kubwa kuliko Mungu, wewe ni mshirikina. Hata ukiniangalia kwa huruma. Kama changamoto unayopitia unaiona ni kubwa, haiwezekani, ina maana wewe ni mshirikina kabisa, una tofauti na mchawi. Tukipunga mapepo ya wachawi na kwako linaweza likalipuka, kwa sababu wewe uko kinyume na mapenzi ya nani? Sisi tunamjua Mungu wetu kwa sifa hizi. Kwanza ni mfalme wa wafalme, sema amen. Kwanza ni Mungu wa vita, sema amina. Yeye ni Bwana wa majeshi, sema amina. Yeye ni Simba wa Yuda, sema amina. Yeye ni muumbaji ambaye akisema neno linakuwa. Hilo tatizo ulilonalo, akisema Mungu tatizo liondoke, haliwezi kubaki. Tumsifu Yesu Kristo. So kama changamoto yako unaona ni kubwa isiyowezekana, sikiliza nikwambie, wewe ni mshirikina. Lazima ujifunze kumuona Mungu katikati ya changamoto. Ndicho kitu ambacho mzaburi anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Yaani anapita kwenye bonde la shida, changamoto kubwa, anasema sintaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kwa nini? Hata kama yuko kwenye changamoto za kufa, anamuona Mungu katikati ya changamoto. Na anakuambia ukimwamini Mungu anaonekana. Nasoma habari za vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, walipolazimishwa kuisujudia sanamu iliyowekwa na mfalme, wakasema sisi hatutafanya hivyo, hatutaisujudia sanamu, hatutaabudu sanamu, tutamwabudu Mungu aliye hai peke yake. Wakaambiwa sasa kuna tanuru ya moto inawasubiri. Wakasema Mungu wetu atatuokoa katika tanuru. Yaani wana imani mpaka watu wa kawaida wasiokuwa rohoni wanawaona kama wajinga. Mfalme amewasha tanuru, Biblia inasema imechochewa mara 7 zaidi ya kawaida, na ile pale tanuru inawaka. Biblia inasema ukali wa moto ule, wale askari walioenda kuwatupa Shadraka, Meshaki na Abednego walipoikaribia ile tanuru, miale ya moto iliwachoma wakaungua wakafa. Lakini wale wanaotupwa hawajafa. Mfalme akawaambia, Mungu wenu anaweza kuwatetea, kuwaponya katika tanuru ya moto iliyowashwa na mfalme kwa ajili yenu. Wakawa na msimamo kwamba Mungu anaweza kuwatetea hata kwenye tanuru ya moto. Wakatupwa kwenye tanuru, wakaachwa kwa kiasi cha muda ambao binadamu atakuwa ameungua, ameteketea, amekuwa jivu. Walivyoenda, tanuru haijapoa, tanuru bado moto ni mkali, lakini wakiangalia, macho yanapenya kule katikati ya moto, inaona wale jamaa watatu waliotupwa kwenye tanuru sio watatu tena, bali wanaonekana wanne. Biblia inasema huyu wanne ni mfano wa mwana wa miungu kwa imani yao, lakini huyu wanne alikuwa ni Mungu katikati ya wale watu. Cha ajabu zaidi, hawaogopi kwa sababu ameshatamka kwamba hata ukitutupa kwenye moto sisi tutatetewa. Walivyoingia kule wakaanza kumsifu Mungu katikati ya tanuru ya moto. Haleluya, haleluya. Ni lazima ujifunze kumuona Mungu ni mkubwa kuliko changamoto. Ndipo maneno yako yatapata nguvu, ndipo maneno yako yatapata kibali, maneno yako unayotamka yatakuwa. Wenye mamlaka sio wachawi. Wenye mamlaka ni wale wanaomtegemea Yesu. Shangilie Yesu kama unampenda. Amina, amina. Ndio maana andiko hili linatuambia nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Yaani litakuwa wazi, litatokea lile ambalo watu wamekata nalo tamaa mpaka wakakubadilisha jina. Leo unatamka na linakuwa kwa jina la Yesu. Kama umesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, leo unatamka na magonjwa unayaacha hapo kwa sababu Yesu ameyabeba. Ameyabeba, sema ameyabeba. Umesumbuliwa na shida kwa muda mrefu, hiyo shida unaijua kwa jina lake. Tuna jina kubwa lipitalo majina yote. Biblia inatuambia hapana jina lingine tulilopewa si wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? Jina la Yesu. Wangapi watatamka mbele ya hilo jina leo? Wangapi watatamka kitu kitokee mbele ya hilo jina? Lakini habari ya kutamka ni habari inayotaka kutamka kwa nguvu ya imani. Waliotamka vikatokea wana miguu miwili kama wewe. Waliotamka vikatokea wana macho kama mawili kama wewe. Waliotamka vikatokea wako kama wewe. Wao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Vitatokea, vitatokea, vitatokea kwa jina la Yesu. Sema vinatokea. Sema tena vinatokea. Sema shetani, leo nimekukanyaga na tamko langu halizuiliki leo, kwa sababu mimi ni mtoto wa mfalme. Kwa tamko lako, kwa tamko lako kuta zinaweza kuvunjika. Nikizungumzia kuta, nazungumza upenyo ambao umekosekana. Kwa Kisambaa wanasema breakthrough itapatikana. Yaani pale ambapo umetafuta kupenya ukaishia kwenye ndoto tu, kwamba mimi nimeona bwana nimemiliki gorofa, alafu gorofa miaka inaenda uimiliki. Sikiliza nikwambie, kwa tamko lako kuta za shetani zinavunjika. Kuta za shetani zinavunjika. Zivunjwe zisivunjwe, zivunjwe zisivunje, na zitavunjwa kwa neno lako, zitavunjwa kwa neno lako. Amina, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu cha Yoshua sura ya 6 kwanza aya ya kwanza mpaka ya 3. Yoshua sura ya 6 tuanze aya ya kwanza mpaka ya 3. Unayeandika unaweza ukaandika Yoshua hiyo sura ya 6 yote.
Lakini kwa sababu ya muda tutaenda kwa vipengele hivi. Sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 3.
Yoshua sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 3 anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ndio. Wana wa Israeli walikuwa wanazuiliwa. Yeriko ulikuwa umefungwa, umejengewa ukuta pande zote, hauingiliki. Na sababu ya kufungwa kwa Yeriko, kuzingirwa mji wa Yeriko, ni wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hawakuwa na ruhusa, yani mpaka kwa ajili ya wana wa Israeli, mpaka walio ndani ya Yeriko walikuwa hawaruhusiwi kutoka. Ulinzi ulikuwa mkali mno.
Bwana akamwambia Yoshua,
Mungu wa majeshi anayefanya kazi na watu katika ulimwengu wa roho akamwambia Yoshua,
tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako
tazama nimeutia Yeriko mkononi mwako.
na mfalme wake
Sio Yeriko tu, pamoja na mfalme wake nimemtia mkononi mwako, na mashujaa wake nimewatia mkononi mwako.
na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita,
Ndiyo, nyinyi wanajeshi wote wa Israeli mtauzunguka mji huu,
mkiuzunguka mji mara moja.
mtauzunguka mara moja
Fanya hivi siku 6.
kwa siku 6. Ndiyo, tumsifu Yesu Kristo. Yoshua anaelekezwa, anaambiwa, nimeukupa wewe nchi hii pamoja na mfalme wake na wanajeshi wake na mashujaa, wale mashujaa wa vita, anaambiwa nimeshawatia mikononi mwako, lakini mtauzunguka mji huu mara moja, na mtafanya hivyo kwa siku ngapi? 6. Amina, amina.
Amina.
Endelea aya ya 11 hadi aya ya 16 hapo.
Basi alipeleka sanduku la Bwana
Yoshua baada ya maelekezo yale marefu akaamua kuchukua hatua. Aliambiwa yeye atazunguka, lakini Yoshua anajua wajibu wake, hawezi kwenda akaacha sanduku la Bwana. Kwa hiyo akaamua kutanguliza sanduku la Bwana,
liuzunguke huo mji,
ndio ili wanapozunguka ule mji wazunguke na sanduku la agano la Bwana.
likauzunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini.
Wakazunguka mara moja, kisha wakaenda kambini, wakakaa kambini. Sikiliza nikwambie, wakati wa mapambano na shetani haitaki papara, haitaki longolongo, haitaki kujitanua tanua. Jamaa walienda kimya kimya. Hapo nyuma kidogo Yoshua aliwaambia tena, mtu asisikike kelele yake mpaka nitakapowaamuru. Mpige kelele ndipo mtapiga kelele. Kwa hiyo jamaa walikuwa vitani, na lile jeshi la nchi ile ni jeshi la lenye mashujaa wanaoweza kushinda vita, lakini jamaa akaenda kimya kimya. Kwa nini? Mtu wa kiroho hana maneno mengi. Mtu wa kiroho hashindagi kwa maneno mengi ya mwilini, anashinda kwa maneno machache katika ulimwengu wa roho. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo jamaa akaenda akauzunguka mji mara moja, alafu wakarudi wakaenda kambini.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana.
Akaondoka asubuhi na mapema. Alivyoondoka, makuhani nao wakalichukua sanduku la Bwana.
Na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7
Makuhani 7 wakachukua tarumbeta,
za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana.
ndio
Wakaendelea wakazipiga tarumbeta.
wakapiga tarumbeta,
Nao watu wenye silaha wakawatangulia, na hao waliokuwa nyuma wakalifuata sanduku la Bwana.
ndio, na wengine wakalifuata sanduku la Bwana.
Makuhani wakizipiga tarumbeta walipokuwa wakienda.
Makuhani nao wakaendelea kupiga tarumbeta.
Siku ya pili wakazunguka mji mara moja,
Siku ya pili pia wakauzunguka mji mara moja,
wakarejea kambini.
wakarejea kambini.
Ndivyo walivyofanya siku 6.
Ndivyo walivyofanya siku 6. Sikiliza, nilikwambia utoe matamko kwa siku ngapi? Kwa siku ngapi? Siku ya 7 tunakamilisha leo. Ilikuwa ina maana tunataka kila siku iwe na jambo la kutokea kwenye ulimwengu wa roho.
Hawa jamaa ile siku ya kwanza walienda wakazunguka wakiwa na nia zao, alafu wakarudi. Siku ya pili wakaenda, siku ya tatu wakaenda, mpaka siku ya sita. Biblia inatuambia wakafanya hivyo kuuzunguka mji na kurudi kambini kwa siku sita, wakarudi.
Ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema,
Sasa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema,
wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji hivyo hivyo mara saba.
wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji tena ile siku ya saba mara ngapi? Mara saba.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara saba.
Siku hiyo waliuzunguka mji mara saba.
Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Ndiyo. Ehe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumetamka kwa siku saba. Leo tunakwenda kutamka tena mara saba mbele ya kuhani. Tunatamka tena mara saba mbele ya sanduku la agano ambalo ni Ekaristi Takatifu, kama agano la Mungu ambalo litakuwa mbele yetu, na Mungu anaenda kuthibitisha. Na baada ya matamko kuna shangwe zitasikika kwa mmoja wetu hapa. Baada ya matamko kuna kelele za furaha.
Yes.
Baada ya matamko kuna shuhuda zitatokea kati yetu katika jina la Yesu.
Amina.
Hayo mambo yatakuwa leo. Lile sanduku lilikuwa limebeba agano la Mungu, ndio maana liliitwa sanduku la agano. Sanduku la agano, la agano jipya, agano la Mungu, agano jipya la Mungu ambalo Yesu amesema ni agano jipya na la milele, ni mwili na damu yake, ambaye ni Yesu mzima katika maumbo ya mkate na nini na divai. Leo Yesu mzima kama mjumbe wa agano, kama agano jipya lililovunja yale maagano yote ya zamani, ambalo likasimama lenyewe kama agano. Leo tutatamka kitu mbele ya agano la Mungu. Tutatamka kitu mbele ya sanduku la agano. Tutatamka kitu mbele ya kuhani, na kuhani atathibitisha kwa adhimisho la misa takatifu ambalo ni sadaka ya Yesu mwenyewe. Maneno yako yanakwenda kutokea sasa katika jina la Yesu. Amina, amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele kama unampenda. Hebu soma aya ya 20 hapo.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana,
Waliposikia sauti ya tarumbeta wakapiga kelele kuu sana. Unajua kelele ni kumfurahia Mungu. Ile kelele ilikuwa ni shangilio la kumshangilia nani? Mungu ambaye amewaambia wazunguke ule mji mara saba, na siku ya saba wazunguke mara saba, akawaambia na ukuta wa mji huo utaanguka chini. Kwa hiyo lile shangilio lilikuwa shangilio la watu wenye imani. Yaani watu wasiojua, watu wa ule mji waliposikia zile kelele, bila shaka walizani hawa watu wamechanganyikiwa. Lakini sio makelele ya mtu aliyechanganyikiwa, ni makelele ya mtu mwenye imani ambaye anataka kitu kitokee. Wakapiga kelele,
na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa.
ukuta wa ule mji ukaanguka hadi nchi kabisa.
Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabidhi mbele, wakautwaa huo mji.
Ndio, sikiliza nikwambie, ziko kuta kwenye maisha yako ambazo leo zinakwenda kuvunjika. Mimi sipigi kelele za bure hapa, ninajua na ninaamini ziko kuta za mmoja hapa zinaenda kuvunjika. Ukuta wa mwenye imani unakwenda kuvunjika katika jina la Yesu. Kuta zote ambazo zimekuzunguka, huoni upenyo, kila unapojitahidi. Unajua kuna watu wanaishiaga kusema ninaotaga ndoto. Kuna watu huwa wanaishia kusema nimeona maono, lakini mwisho wa siku wameishia kuamini kwamba maisha mazuri ni ya wengine, sio ya kwao. Nataka nikwambie kwako haitakuwa hiyo katika jina la Yesu. Kama Mungu amekuleta hapa, kwako halitakuwa neno hilo katika jina la Yesu. Kama wapo wenye kufurahi, na wewe utafurahia maisha. Kama wako watu Watakaofurahia maisha, na wewe utakuwa katikati yao. Kama wako watu wenye kustarehe maisha, na wewe utakuwa katikati yao. Kama wako watu walioponywa, na wewe ni mmoja wao katika jina la Yesu.